Mashia asili yao ni Furs, Iran. Msione kuwa wale wapigania Uislamu, wapigania ukabila. Hata Al Hasan na Hussein, usikie kitajwa Hasan hata habari nayo wana. Kwa nini? Kwa sababu Hussein mke wake ni katika watoto wa mfalme Kisra wa Furs, Persian Empire. Walivyoshindwa wale watoto wao wakachukuliwa kama matekwa katika vile vita. Walivyoletwa Madina, kwa sababu ni watoto wa mfalme, na Umar alikuwa apenda watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapa zawadi, na mmoja wao akampa nani? Al-Hussein, yani akampa binti wa mfalme kuwa ni kijakazi wake, na Hussein akamuoa akawa ni mke wake. Ndio kizazi cha Hussein kilichozaliwa baada ya hapo, asili yao kuwa mama yao ni kutoka Persian Furs. Kwa hiyo yule ni shemegi yao, ndio maana wamtetea Al-Hussein. Al Hasan hawana habari nayo kwa sababu ni Mwarabu na watoto wao ni Waarabu, kwa sababu yeye ameoa Waarabu. Kwa hapa kuna kitu fulani cha ukabila ambacho watu wengi hawaelewi. Kwa nini ni ya Hussein, ya Hussein si ya Hasan? Wakati ukifanya uchunguzi utakuta Hasan ni mbora kuliko Hussein kifadhila. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnyanyua siku moja mbele ya masahaba akasema, inna ibni hadha sayyidun, huyu kijana wangu ni bwana mkubwa, wasayuslihu Allahu bihi baina fi'atayn min almuslimin, na Allah ataleta sulhu baina ya makundi mawili makubwa ya Waislamu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ashatabiri ile fitna itakayotokea baina sahaba, na kuwa huyu ndiye atakayewaunganisha Waislamu. Hakumnyanyua Hussein, alimnyanyua Al Hasan. Na kweli Al Hasan akatanazal uongozi akamwachia Muawiya radhiallahu anhu, na damu za Waislamu zikahifadhika. Na kizazi cha Al-Mahdi ambaye atakuja akhir zaman, yule Mahdi atakayekuja akhir zaman atatokea katika kizazi cha Al Hasan wala sio Hussein. Hasan. Wanaoviona wakasema, man taraka shay'an lillah awadahu Allahu khairan minhu, kwa sababu aliwacha khilafa kwa ajili ya Allah, Allah akampa fadhila hii ya kumnyanyua, kujalia katika kizazi chake ndiyo atakayetokea kiongozi wa mwisho atakayewatawala Waislamu.